Nakupa maisha. Ungemwona wapi mfalme kawa rais tajiri, ana redio kutwa kucha na vikao mara huku mara huku mara huku. Nimetenga muda nikamwambia njoo kutana naye.
Nashukuru bana, nashukuru mwana.
Nishukuru sana
King, master mwanangu.
bwana, leo kapenda kitu kimoja, kauli yako ya kusema kuwa wiki nzima unataka pure Bongo Flava ipigwe kupitia Crown. Amesema hicho kitu anakwenda kukiiga kuambia Wakenya. Kumbe Kenya mziki umekufa kwa sababu hawavipi priority vitu vya nyumbani. Mwambie, mwambie, mpe maua yake.
Kabisa, kabisa. Alafu mimi nakupa maua yako kwa sababu ile EP na release ya Start ambao umemanage future wasanii ambao ni majenzi wa hapa. Lakini pia nakuomba, nimekuja kwanza na ombi langu moja ni ya kwamba pia fanya EP ambayo unashirikisha mandugu zetu kutoka Kenya.
Limepita, limepita, limepita.
Kwenu wadogo. Na ninaomba kwa heshima, na ninaomba kwa heshima na taadhima ushirikishe, ukihesabu wale wasanii, kuna dada mmoja ambaye anachipukia anaitwa Eda Ayon.
Eda Ayon.
Eda Ayon.
Tayari, mwambie Eda Ayon yani DM, niangalie kazi zake, nikague.
Zake. Ehe.
Mimi nitamwambia mfalme kama huu tumpeleke, lakini kwa sababu ni mwanamke na sisi tuna rais mwanamke hapa, tunawapa kipaumbele.
Yes. Yes. Nashukuru.
Hilo limepita kitu kichapo. Ajiandae nyimbo nzuri, kama hataki tutamwandikia sisi, tutamtumia beat, atalisikiliza, ataweka.
Yes. Kabisa. Bora Kinga apige tik. Nimeshukuru. Maua yako kama bado ungali hai. Wakenya wanakutambua we number one na utazidi kubaki number one. Kwa sababu gani? Game ku maintain 20 years sio mchezo bro. We celebrate you.
Sio masiara.
We celebrate you.
Na katika kucelebrate miaka 20 kupitia media ambayo anaimiliki Crown FM, akatoa mamlaka toka Jumatatu, toka Jumamosi haipigwi nyimbo yote, sijui mapiano, sijui Nigerian style, sijui nini, inapigwa pure Bongo Flava.
Yeah. Crown FM. Yes. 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 Yeah.
Ndio maana leo ulienjoy.
Yeah. Nilienjoy.
Umeenjoy hujaenjoy?
Nimeenjoy chef.
Haenjoy playlist. Anasema ulitaja ile nyimbo umemshikiza, alikuwa ile nyimbo gani ulitaja pale?
Wakipiga na Professor J. Ama si
Ile ingine.
Kuna ile nyimbo ulisema bwana hapa ndo King kaimba humu, alikuwa sina nani?
Ile Maria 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 Maria.
Hey! Amekumbuka mbali, tulimpigia pure Bongo Flava.
Ebiskilsi featuring Mr. Blue.
Yaani tumempigia Bongo Flava.
Alafu umetulia pale, ulikuwa umetulia eh?
Kazipenda, yani tumepiga pale, angalia anatingisha Yani kaenjoy.
Maria analia. Maria kaenda wapi?
Sasa ile ndio maana halisi ya mfalme alisema tupige pure Bongo Flava. Maana yake tunarudisha hisia.
Kabisa. Mungu akupe maisha marefu.
Mungu akupe maisha marefu tajiri. Mungu akutende tajiri yangu. Mungu akupe maisha marefu. Akuepushe na chuki, husda na uchawi. Asante sana. Tunakwenda kumsalimia Profesa Jizo.
Ya huyo tu ni Cassypool chawa wa Rais ambaye pia anajulikana tu hapa nchini Kenya. Ukumbuke Cassypool ni mtu ambaye pia ana play role kubwa zaidi katika industry ya Kenya, kwa umbea tu zaidi, kwa sababu amekuwa tu baadhi ya watu ambao pia wameweza kuinuka vizuri zaidi na kuendelea tu kukua kama Mwijaku ama machawa wa Tanzania. Na leo hii pia aliweza kukutana tu na machawa wenzake kule, ikiwemo Mwijaku ambaye pia wamekuwa tu wakipigana vita ya online, wakisema kwa wakijiuliza nani aliweza kuanza hii issue nzima ya uchawa, lakini leo hii tu Cassypool alikuwa ameweza kufika kule Tanzania ili kuweza kufanya media tour ya kwake, na wakaweza kubahatika kuweza kukutana tu na Mwijaku ambaye pia wamekutana na msanii Alikiba. Ukumbuke itakuwa tu mara ya pili Cassypool kuweza kukutana na msanii Alikiba baada ya siku moja hapa nchini Kenya, msanii Alikiba kuweza kuzawadiwa picha fulani hivi na Cassypool ambaye pia aliweza tu kuweza kushukuru zaidi, na wameweza kukutana tena kule Tanzania. Mwijaku tu akaweza kumintroduce Cassypool kwa Alikiba baada tu ya Cassypool kuweza kufika kule Tanzania. Kumbuka sina story ambazo zina trend mitandaoni. Una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.